Harakati za Bongo.
Kilichowaita katika kata yetu ya Kilungule hususan kikubwa kwamba tumewaita kwa jambo letu hili la kituo chetu cha polisi. Tulipoingia madarakani, maanake kata yetu ni mpya, kata hii ina miaka 3 na kata hii ni mtoto wa Charambe. Kata hii tulikabidhiwa mwezi wa 10 2015, lakini katika majukwaa tuliwaambia wananchi wenzetu tutatekeleza ilani, lakini ndani ya vipaumbele kulikuwa na barabara ya lami, kulikuwa na maji, tulikuwa na kituo chetu cha polisi, kwa sababu unajua sisi tuko kando kando mwa Dar es Salaam huku, ukivuka kidogo Kampalange ni Ilala au ni Temeke. Wakazi wa Kilungule wako 66,720, wanawake wako 32,000, wanaume wapo 30, wanaume wapo 32, wanawake kidogo wametuzidi, na ndio maana tunaambiwa tuoe wanne wanne, wametuzidi, wapo 34 na kitu wanawake. Tulikuwa tuna shule wakati tunaingia kwenye mamlaka, tuna shule 3, lakini kulikuwa na mapungufu ya madawati, kulikuwa na mapungufu ya madarasa. Tunashukuru serikali yetu tangu ingie madarakani, serikali kuu ni serikali sikivu kama alivyosema mheshimiwa mgeni hapa, serikali inayopenda kusikia kilio cha wanyonge. Kwa hiyo kwenye shule zetu hizo 3 tulilalamika na tukapata madarasa, madawati, kwa sababu wananchi au wanafunzi wetu walikuwa wanakaa chini. Na vile vile tumepata vyumba. Tulipata shule ya Charambe tulipata madarasa 6. Shule ya Nzasa tuliongeza madarasa 2, lakini yale madarasa 2 tuliongeza yalikuwa kwa watoto wenye mahitaji maalum. Mwanzo walikuwa wanachanganyika baina ya watoto wenye mahitaji maalum na watoto wao wenzetu wengine. Kwa hiyo ikawa kama tunawanyanyapaa jinsia nyingine. Kwa hiyo tukafanya hivyo, tumepata madarasa 2, na uzuri wazazi wa wale watoto wa mahitaji maalum, kama yupo Mama Isa kidogo alikuja kunipongeza na wakanipa barua ya kuonekana nini jinsi gani diwani wao au na sisi Chama cha Mapinduzi tunavyo wajali au tulivyowathamini. Chengine ndio hiyo, tukapata shule mpya kama alivyosema mgeni hapa kwa Mzee Umbanga. Tulianza kumuomba Mzee Umbanga, yule katibu alikuwa katibu wa Mheshimiwa Mkapa wakati ule. Tulimuomba kwa maendeleo yetu ya kata, akatupa eka 4, tena akatupa eka 4 bure. Kwa Dar es Salaam sasa hivi eka 4 sitini na milioni 200. Lakini mzee alinipa bure. Kanipa bure, na vile vile tukaomba, tukapambania na mkuu wa mkoa kumuomba Mheshimiwa Rais na wadau. Mheshimiwa Rais naye akanipa milioni 324. Hakuipeleka manispaa. Alinipa kama mimi kiongozi naonekana naweza kufanya lolote. Kwa hiyo siku nyingi sijazungumza, nimeona ngoja niwaite waandishi habari. Mengine yanayofanyika sio wengine, sio kila tukifanya tuseme. Lakini leo tumeona tuna kitu cha kusemea, ndio maana tumewaita. Kwa hiyo tukapata milioni 324, tukashirikiana sasa na manispaa kutafuta wakandarasi. Lakini na mimi nikatoa wazo langu kwa kupitia meya, mheshimiwa mbunge, kusema kwamba kwa nini tusitengeneze iwe mafundi watokee huku huku, wanaitwa nini kwa kutumia account ya force account, wale local fundi. Kwa hiyo tumetumia mafundi wetu hawa kina Kibelenge, wametujengea shule pale, na bahati nzuri imeenda vizuri, na sasa hivi tumepata mwalimu mkuu na tuliambiwa watoto waanze kusoma. Kwa hiyo Januari hii kesho wanapoanza watu kusoma na watoto nao darasa la kwanza inabidi waanze kusoma, kwa sababu tayari tulikuwa tayari tushatengewa mwalimu mkuu. Chengine tulichofanya kupambania huo mfereji alichozungumza mheshimiwa, tulikuwa kwanza tumeanza kuwalipa waliopitiwa na mradi hususani kwenye barabara ya Nzasa Kilungule, Buza na vile vile Zomboko, tunauita mfereji wa Shegu, nao vile vile unapita katika kata 4, kata ya Charambe, kata ya Kilungule, kata ya Kiburugwa. Barabara ndio inapita katika kata 4, kuna Buza, kuna Kiburugwa, kuna Nzasa na kuna Kilungule. Kwa hiyo barabara imetengwa kama alivyosema mheshimiwa hapa wa Kijichi bilioni 18.7, lakini na mfereji umetengwa bilioni 3.2. Kwa hiyo sasa hivi tuko katika harakati za wazabuni kwa sababu ya kuja kutangaza, Na nadhani mwezi wa pili watatangaza nani kashinda zabuni, waanze kuondoa hiyo adha. Manake ni kweli mfereji wa Shego kila muda ulikuwa ni sumbufu sumbufu. Kikubwa labda kwenye barabara ya Nzasa Kilungule kulikuwa na watu wana changamoto hususan kwenye kulipwa, mwingine anasema hela haitoshi, lakini sisi tukawaambia tunaomba basi itumike busara, manake mtu mwingine anachukuliwa labda kipande cha ukuta, maendeleo mengine unasababisha uonekane unayazuia kwa sababu ya wewe labda kuhitaji hela sana. Sisi wengine kwa sababu nyumba zetu nazo ziko barabarani, tuliamua mfano kama sisi tumeamua turudi nyuma, tutakishimia kwa sababu tunataka haya maendeleo. Na serikali kwa kupitia mradi wa DMDP huo tunapata barabara kilomita 7 kiwango cha lami, lakini vile vile bado kuna taa za barabarani 324, 374. Kwa hiyo kwa kata yetu ukiangalia ina miaka 3. Kama mtoto hata dukani humtumi. Kwa hiyo ni kata mpya, lakini inafanana kama na kata yenye miaka 60 40 labda Kijichi au Temeke. Kikubwa tunawaambia wanachama au wananchi tuzidi kumsupport Mheshimiwa Rais na kusupport sisi waliotupa mamlaka. Mfano kama mimi nawaambia kabisa, mimi diwani lakini mimi ni balozi. Yaani mimi nichukue changamoto nipeleke manispaa. Mimi sio diwani wa cheo. Yaani nikae na mcheo na msuti na nini eti ili mradi niwatishe wenzangu wakati maendeleo hamna. Kwa hiyo hivi hivi nitapambania kibongo flavor hivi hivi ili mradi tuonekane maendeleo yanatoka kwenye moyo na mtoa maendeleo yanatoka kwenye moyo. Huku tuna changamoto vile vile ya zahanati. Nimewaita ndugu zangu waandishi wa habari, inawezekana mkapita pita huko au kwa sababu watu wanajua tunachozungumza na wakajua nani atusupport. Tumeanza kuongea mazungumzo madogo na mwanangu. Mwanangu ashanichangia hata kituo. Nikisema mwanangu manake Diamond. Tulimwambia na yeye akasema na yeye sasa hivi kidogo, kwa sababu kuna vitu kavifanya mkoani huko inabidi tuvutie, lakini tuna shida ya zahanati. Sisi kama wananchi na kupitia mbunge. Mbunge alichangia matofali 3,000 nakumbuka, na wananchi wenyewe wakajichangisha changisha. Kwa hiyo tumechangisha, lakini kutengeneza uzio kile kiwanja kisichukuliwe, kwa sababu kuna mwenzetu ametangulia mbele ya haki, ametoa hicho kiwanja nacho for free, lakini yeye tayari kishatangulia mbele ya haki, kiwanja katoa kama wakfu, lakini malengo yake alikuwa anataka tujenge zahanati. Kwa hiyo kiwanja tushapata na sisi tushazungushia uzio. Kwa hiyo labda sasa hivi tunakaribisha wadau, mwenye nusura, mwenye uwezo, au na sisi wenyewe wananchi, baada ya kuona hichi hapa kimemalizika, inawezekana hili lilikuwa doa kubwa, labda watu walikuwa wanaona siku za nyuma huko, labda wenzetu labda walichangishaga, lakini ikawa kituo kimaliziki. Sasa kwa kuonekana fursa hii kituo, na washukuru ndugu zangu.
Harakati za Bongo.
Yo.